Tumsifu Yesu Kristo. Kama unalijua neno la Mungu ni neno la mwisho kwenye maisha yako, utamuitikia kwa moyo wako wote, maana amesema hatutajitaabisha kwa kazi bure, bali tutaona matunda ya kazi ambayo tumeifanya. Haleluya!
Anayetupa neno kwa siku ya leo ni mkurugenzi wetu wa shule. Piga makofi mengi mengi na mshangilie. Niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina lako ni wakati mzuri tuko mbele zako kipindi hiki. Tunasema asante Mungu wetu wa majeshi. Ni jioni njema Bwana, mtoto wako na mtoto wako Bwana umemchagua kwa ajili ya kulisha kundi hili. Baba, tazama ni siku nyingi Bwana ulijua kwamba leo, siku ya leo Bwana, ambayo ni siku ya Ijumaa katika kipindi cha jioni, ya kwamba mtumishi wako atasimama akalisha kundi lako hili. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo tunalotakiwa kusoma ni kutoka Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka 43. Inasema, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana unajua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee nakuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipitie. Na usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee. Maana mwanamke alimwambia nenda kwanza kubeba kuni ndio nije nikutengenezee mkate, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanawe. Akamwambia, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi, kwa maana Mungu alishamwahidi Eliya, nenda kule kwa yule mwanamke ndiye atakayekulisha. Na Mungu alimwahidi kwamba lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Nami niwatie moyo ndugu zangu, lile pipa la mafuta yako na lile pipa la unga halitaisha, kwa maana Mungu akisema kwamba utapata, utapata. Kwa hiyo tuwe na imani. Amen. Amen. Tuwe na imani na ile ahadi Mungu aliyotupatia. Mimi napenda kusimama sana na hii mistari katika Biblia, maana inatutia moyo na pia inatupa ahadi ambazo Mungu alituahidi, na hiyo ahadi ni deni. Unapomkumbusha Mungu kwamba Mungu ulisema, uliahidi kwamba pipa langu la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Kwa namna yoyote, haijalishi napita wakati gani, haijalishi nina shida gani, haijalishi nina vikwazo gani, lakini lile pipa la mafuta halitakauka wala lile pipa la unga halitaisha. Amen. Kwa hiyo na mimi niwatie moyo kupitia hili neno, tusimamie na zile ahadi Mungu alizotuahidia. Biblia ina ahadi nyingi sana. Kama tukisoma Biblia utaona neno usiogope limetamkwa mara ngapi? Limetamkwa mara nyingi sana. Tusiogope, tusiogope. Kwa maana Mungu alijua kuna mahali lazima tutapita, tutaogopa, tutawezeka, tutasema hey, imekuwaje tena? Lakini Mungu anasema tusiogope wala tusifadhaike, kwa maana Mungu anajua vile atatenda juu yetu. Amen. Na hapa tunaona yule mwanamke kweli akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, kwa maana Mungu aliwaahidi. Hawajui chakula kilitoka wapi. Wengi tunakumbuka ile sinema ya Yesu kwamba walikuwa na mikate miwili na samaki watano, sio kama mnakumbuka, na alilisha watu 5,000 kwa imani tu. Yesu aliinua mikono juu na vile vikapu vikalisha watu 5,000. Kwa hiyo niwatie moyo, niwatie nguvu. Kuna inawezekana mnapita katika wakati mgumu kimaisha, kifamilia, afya, na wote tutegemee Mungu, kwa maana binadamu sisi wote tunamtegemea Mungu. Haijalishi tunapita katika wakati gani, lakini macho yetu na imani yetu tuwekeze kwa Mungu, Inawezekana kweli binadamu tunakata tamaa, lakini ni Mungu tu anatupitisha kupima imani yetu. Wanasema chuma kabla ya kijang'aa lazima kipite katika moto. Kwa hiyo kabla Yesu hajakuinua lazima atakupitisha katika hii njia ya kukuza imani yako, ili pale atakapokuinua aseme Yesu kweli ameimarika. Amen. Kwa hiyo hilo neno tulikuwa tunataka tushare na nyinyi katika mwaka huu 2022, Mungu hata tupungukia wala kutuacha. Lile pipa la mafuta halitakauka wala pipa lile la unga halitakauka kwa imani. Amen. Ni hayo tu.
Piga makofi mengi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waliokata tamaa basi sema pipa litapungukiwa kitu. Piga makofi kwa Bwana. Mungu ana kusudi na wewe. Yaliyopita yasahau kabisa. Neno la Mungu linasema katika Isaya sura ya 43 mstari wa 18 hadi 19, msiyakumbuke ya kwanza wala msiyatafakari ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Piga makofi kwa Bwana. Wala hakuna haja ya kukata tamaa, yuko Mungu na kusudi lake mbele yako. Neno la Mungu ni fupi, lakini linatufundisha mambo mengi. Tusikate tamaa. Basi nimkaribishe Madam Joyce, naye anataka kusalimia kwa neno la Mungu kwa muda mfupi kabisa, na baadaye
Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutuweka hapa muda kama huu ambao ametuandalia ili tusikie kutoka kwake. Basi kabla sijanena ambacho nilichotumwa na Bwana Mungu, tuombe. Our Heavenly Father, we thank you for this wonderful time, for this wonderful moment that you have made for us. We thank you, Jehovah, for the gift of life that you have given us. We are not better than others, O King of Glory. But we thank you, Father, for this wonderful evening. We thank you, Father, for giving us a help, O Jehovah. Here we are, O Father, assembled around thy foot of ambao unaendana na mnenaji wa kwanza, ni kama yako sambamba, maana utatoka katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3 verse 17. Mwanzo 3:17. Unapoamka alfajiri, unasikia sauti ya ndege, unaweza sikia sauti ya gari, unaweza sikia sauti ya kitu chochote au sauti ya watu wanaopiga kelele, lakini kuna sauti ambayo yanaleta madhara. Tukirudi shambani mwa Edeni, kulikuwa na sauti, na ilikuwa ni sauti ya uasi, inaitwa rebellious voice, ambayo Adamu alipoagizwa na Mungu asitumie mti uliowekwa katikati mwa shambani mwa Edeni, yeye badala yake alimsikiliza Hawa. Hapo Mungu alimpa Adamu freedom of choice. Tumia kitu chochote ambacho nimekuwekea kwenye shambani mwa Edeni, lakini yeye hakusikiliza. Mwishowe alimsikiliza Hawa. Mungu anatuambia jioni ya leo tuchague ni sauti ipi tutasikiliza. Kuna sauti nyingi, hasa hapa kazini au nje. Sijui wewe unasikiliza sauti gani, na mimi ninasikiliza sauti gani? Sauti zipo mbalimbali. Kuna sauti za marafiki, ni washawishi.
Atakushauri, lakini chuja. Hata hapa kazini kuna sauti zitatushawishi, lakini tuchuje. Tukichuja, lakini tumsikilize Mungu. Tukirudi nyuma hapo kwenye tusiwategemee wanadamu, maana Adamu na Hawa walipata laana kwa kumtegemea nyoka, sababu walimsikiliza nyoka. Jamani, Mungu anatukumbusha tusisikilize sauti yoyote, lakini tusikilize kutoka kwake. Sisi kama wafanyakazi wa shule ya Anazak, Mungu tumemwona Mungu kweli baada ya kuondoka kwa watangulizi wetu, tumemwona Mungu na tuzidi tena. When we reach to a point of no return, when we see a roadblock before us, let us listen to God. Let us listen to God. And if you listen to Him, you will live. You will live. Hebu tufungue
Merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Fungu la 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura.
na sauti inabidi uitii. Kwa upande wa Yona alisikia sauti na badala ya kutii akaenda njia zake. Sisi kama wana wa Mungu tunakumbushwa na tunahimizwa tuwe watii, kutii pamoja na Adamu na Hawa yanaweza kutupata pia sisi kama wana wa Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo Bwana ametufundisha kuwa tuwe wa kusikiliza sauti yake, na tukisikiliza sauti yake tutakula mema ya nchi. Unakuta kuna watu ambao wakati mwingine wanasema mimi nilimkosea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana Mwalimu Joyce na mkurugenzi wetu kwa ajili ya neno zuri ambalo jioni ya leo tumelisikia. Natumaini umelisikia. Neno lote linafanana kwenye upande mmoja, kama tukisikia sauti ya Mungu. Yule mwanamke Mserepta asingesikia sauti ya Mungu kupitia Eliya, hebu piga picha, angekuwa wapi? Vile vitu vingeisha na angekufa na njaa. Lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, tangu pale hakuwahi kupungukiwa kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumejifunza pia hata kwa habari ya Yona ambaye yeye hakusikia sauti ya Mungu. Mungu anamwambia nenda huku kafanye kazi yangu, yeye akaenda huku anamkimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu akampa adhabu kule kule aliko. Jitafakari mahali unapopita. Je, hiyo adhabu unayoipitia ni sawa kuipitia, ama kuna wakati Mungu alisema na wewe ukadharau, alafu Mungu ameachilia adhabu juu yako? Fikiri mara mbili. Labda umuombe Mungu toba kwamba Mungu, hapa ninakopita sipastahili. Yona alipojikuta yuko kwenye tumbo la samaki akaanza kuomba toba, akamwambia Mungu ni rehemu, nimekukosea, nimekutenda dhambi. Yule samaki akaenda akamtema kule alikotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huenda unaumwa magonjwa hayaponi, huenda unatafuta hela zinaenda hazijulikani zinakoenda, na kuomba ukipata muda wako ukasome Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Imeeleza baraka utakazozipata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Alafu kuanzia 15 na kuendelea inaeleza laana utakazopata usipoisikia sauti. Kwa Mungu atusaidie na atupe masikio ya kusikia sauti yake.
Sio kusema, kusikia sio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia sio hata.
Tena zibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana tena.
Bwana Yesu ubariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutolea. Jaza mahali alipotoa, zidisha mahali alipotoa. Bwana Yesu kamwongeze sawasawa na ilivyo kanuni yako ya kuongezeka. Ninakushukuru Mungu wa majeshi, kaongeze baraka katika nyumba yake, ongeza baraka katika maisha yake. Ibariki kazi yake, ibariki kazi ya mikono yake. Ninaomba haya machache kupitia jina la Yesu, amen. Pia hizo baraka. Mungu anaweza akakupa kitu kizuri lakini ukashindwa kukipokea. Unaweza kukipokea ukiwa tayari kusikia sauti ya Mungu kama somo lilivyosema. Na Mungu ashuki mwenyewe, Mungu anakuja kupitia mtu, anatuma mtu kukuletea ujumbe au kitu ambacho kina umuhimu au faida kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tarehe 25 ya mwezi wa pili tutakuwa na ibada mahali hapa, ibada kubwa kabisa nzuri. Tunatumaini siku hiyo kutakuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Mimi binafsi nipongeze na utaratibu wa ibada kufanyika kwenye eneo hili. Ni baraka kubwa sana. Unajua kwenye maisha yako unaweza ukafanya kila kitu, lakini ukimweka Mungu pembeni, maana yake mambo yote utafanya, lakini mwishoni hakuna kitu utakachovuna. Ila ukimtanguliza Mungu utavuna zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii ambayo tumeifanya jioni hii leo, ibada ya kufungua mwaka huu wa 2022. Bwana Yesu, tunakusifu na kulibariki jina lako, tukikurudishia sifa na utukufu. Asante Mungu wa mbinguni kwa jinsi ulivyotulinda kipindi chote cha likizo. Umekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa mahali hapa. Bwana Yesu, tunaendelea kukuita na kulitia jina lako kwamba ukaendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Ibariki taasisi hii na kuinua. Waangalie viongozi wa taasisi hii, waangalie wafanyakazi wa taasisi hii, kwa kuwa Mungu wamekupa kibali wewe pia kuabudiwa, na kila mmoja akauone utukufu na akazione baraka zako. Bwana Yesu, inua taasisi hii ukailinde kwa namna yoyote, malaika zako watakatifu wazunguke katika eneo hili na kulinda eneo hili. Tunapohitimisha ibada hii, Bwana Yesu, tunaomba uwe pamoja nasi, tembea na kila mmoja tunapoondoka mahali hapa, utulinde, utuongoze, na zaidi ya yote Mungu utukumbuke katika ufalme wako, utukumbuke katika kazi ya mikono yetu, utukumbuke katika kila jambo ambalo tutalifanya. Tunahitaji kuona baraka zako na mkono wako wa baraka ukiwa pamoja nasi. Amen.